Sasa yale ndo matokeo ya jana. Sasa ukiwauliza eto tumeficha wallet, hivi unapoandaa shughuli unataka iharibike au unataka iende mjini? Jana aliambiana hapa wanakaa mpaka saa 7. Mwisho wa siku baada ya kutomaswa na wale polisi, kila mmoja amepita njia yake, kichapo hivi. Wamepoteana baada ya kula kichapo. Na tukasema namna hii. Sasa kwa timu ile jana, ndugu zangu waandishi wa habari, hivi kuna timu nyingine ya mashindano au ndo ile ile ya jana ile? Mama, mbona mimi nimeona kina Ipe watupu mle. Yaani yule Doumbia yule. Yaani ni Ipe mtupu, utofauti ni Ipe alochangamka. Sasa ile timu ile kwani nikakutana nao Zanzibar. Si bora niingize shauri ile mmoja tu pale biashara iishe. Maana nikiingiza ile full squad ya wachezaji 11 naua mtu Zanzibar kule mimi. Ipi sasa mchezaji gani bado? Nani? Nani? Yupi? Kule kwao au? Wana hela sasa. Huyo mwalimu mpaka sasa hivi za ndani. Mpaka sasa hivi wapo kwenye kikao na wale Wydad, wapo kwenye meza, maana ule mkopo mara ya kwanza hawajarejesha lile rejesho. Sasa utaendaje kukopa tena na kati rejesho la mara ya kwanza hujalimaliza? Mpaka sasa hivi Selemani Mwalimu Wydad hawataki kumwachia rejesho la mara ya kwanza hajamaliza. Alafu mwisho wa siku jana hapa yule nani yule mwenye nani yule Mudi anawaongopea, anakuambia ametenga bilioni 30. Sasa kama una bilioni 30 si utoe watu wasajili? Mbona anaokotana? Mara ameokota Doumbia, mara ameokota sijui nani, mara ameokotana, mara wengine wamekopwa. Hiyo bilioni 30 si wape wasajili? Sasa mimi nimekwambia tarehe 12 na kwenda kufanya halaiki ya mauaji mimi Zanzibar kule, na kwenda kushusha full squad. Yaani kwanza Zanzibar mimi napeleka mtu 4, tusitaki kupeleka tups zima wachezaji. Yaani kwa timu ile ya jana niliyoiona jana mimi ile. Kwanza ile timu nilianza kuiona kwenye michuano ya CECAFA kule. Kule mechi ya kwanza Pian sare Kijola, mechi ya pili Pian sare Kijola, mechi ya tatu na Singida kule. Tukasema okay, wakajiongopea, oh tumeficha wallet nyuma mfuko mtaiona sijui Simba Day. Jana dakika za jioni kala kidude. Mwisho wa siku shughuli unaambiwa mashehe wamekula wima, mvua tika tika, shughuli imekufa. Kwa tuambie kuna tamasha na Tomasika. Jana limetomaswa. Mwambie na atangulie Zanzibar. Mimi kwa kweli sina mpinzani. Tunaposema mwakani tena, tunakuwa tunamaanisha mwakani tena kweli kweli. Kwa sababu kwanza ngao ya jamii tarehe 12 Kabatini. Na baada hapo tarehe mwezi wa 10 ninaye tena kuchukua pointi 3 na kanda tena. Na huo mtu na kinachowatafuna watoto wa Mudi, laana za Mangungu. Mangungu anashindwa hata kumpa mic ahutubie pale jamani, wanamtenga tenga jamani, baba wa watu. Sasa zile laana zitaendelea kuwatafuna. Acheni mimi nikashushe tupsi. Sasa jana zile surprise hivi, ndugu zangu waandishi habari, kwa surprise ya jana mimi sijaielewa, ujue surprise gani jana kwanza? Mara alikuwa anasema surprise. Mara akisema surprise ya kwanza mara tunamuona mwalimu. Surprise ya pili mara tunamuona Simba na gonga gonga chura. Surprise ya tatu tunamuona yule dada wa BSS. Surprise ya nne Simba nani ame anaingia na wanyama. Sasa simjua Simba nani. Sasa jana kulikuwa kuna surprise pale. Hamna surprise. Huyu Alikiba mwenyewe kila msimu anaingia na machela. Hana hata ubunifu, muda wote anaingia na machela kama mlemavu. Sasa kulikuwa kuna ubunifu pale. Sasa wacha tukawaonyeshe tama. Leo kuna wasanii kama 200 hivi.
Leo unasubiria performance ya msanii gani mzee wa Leo.
Lini jana? Leo nataka nikamwone Hafsa kuchomekea Shalulile. Tena naweza nikamwambia yule Manqoba yule. Niambia usipanga wachezaji 11, panga Shalulile peke yake, wachezaji wote tukae kwenye majukwaa huko.
Wanasema ni mzee.
Nani mzee? Watoto wa Mudi alikuwa anamtaka amemkosa, haona hela. Sasa unajua mpaka unasema mchezaji kaisha kiwango, inategemeana kakutana na nani. Leo kakutana na Yaya Toure, leo kakutana na kina Max Nzengeli, kakutana na kina Baka, kakutana na kina Alan Okello. Hivi mchezaji kwanza ukimwangalia tangia amekuja mjini, huyu karudi ujanani. Mara watoto wa Mudi wakati zile tetesi zinasikika, walisema oh, Yanga ana uwezo wa kumleta Shalulile, ametua hapa, oh Shalulile mzee, hayo atamjua kule Zanzibar. Kwanza unavyosema Shalulile mzee, ushawahi kumkokea moto? Maana unavyojua mzee nenda kamkokee moto, mzee anavaa msuli. Sasa unapomsema tukutane Zanzibar kwa wachezaji wale akina Ipe tarehe 12 na uwa mtu mimi.
Kikosi cha Simba kiogopeshi.
Mna timu mle ile genge.
Wanasema Young Africans bado haijulikana.
Kwani tulivyocheza na polisi uliona tumemlamba 7 polisi sisi. Wao wamecheza na polisi jana, sisi tulicheza na polisi. Sasa mwisho wa siku mimi nilishinda 7, yeye jana ikaja.
Wanasema ni mtego kuelekea tarehe 12 kombe la Azam.
Jamani ndugu, tuandikie mata na wakati Jumatano kesho kutwa. Ndio maana nimemwambia baada ya jana baada ya kutomasika na wale maafande, tukutane Zanzibar kule tarehe 12, sio mbali ndugu zanguni. Nikifungwa mimi na genge la wauni, nitwe Bobi mimi, nimekaa pale mtoto mmoja mimi kwa wachezaji wale wanaozunguka na kaptula. Jana waambieni kakosekana nani kwenye kile kikosi? Watu waambie kakosekana nani? Kwa timu ile ya watoto wa Mudi naenda kuua mtu mimi Zanzibar tarehe 12. Watanieleza kombe la Muungano alibebaje?
Mechi sare mbili walizibebaje, walichukuaje, walipataje pointi mbili tarehe 12, mauaji ya Atomic, mauaji ya halaiki ya ndugu zanguni, au labda kwa kuna timu nyingine sio ile ya jana naenda kuua mtu Zanzibar, mimi na kwenda kupiga toto la mtu mimi tarehe 12. Bwana, ukitaka kujua wananchi tuna vibe, sikilizia hii hapa.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.